Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 29. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Mwanajamii, leo tutaangazia masala ya akili na hususan tutaangalia hili swala la stress ama usimamizi wa mawazo. Mwanajamii, maradhi ya akili yamekita katika jamii na ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Ustawi wa akili huja kwa kuwa na husiano njema na watu ili uweze kuwafikia yale malengo yako ya kimaisha. Ewe mwanajamii, nataka utambue kwamba tuna stress aina mbili. Kuna stress nzuri ambayo tunaita eustress, na hii stress nzuri ndiyo inaoleta kukua kwako kimaisha. Inakupeleka mbele kwa kila jambo. Katika kipande cha 24 tulizungumzia kuhusu wewe kuweka malengo pale juu, ama tulizungumzia kuhusu self actualization. Halafu tukasema kwamba ni muhimu kila mmoja ajiwekee malengo halafu ajihangaishe kuyafikia yale malengo. Kwa hivyo ukiwa na hii stress, hii stress nzuri inakupatia ile moyo wa kuvuka vile vidaraja, na kila utakapokuwa unaenda mbele unapata nguvu zaidi. Na changamoto zinakuja hata pale utakapokuwa uko katika hii stress, inakupatia msukumo. Ni stress nzuri ambao inakupatia nguvu ya wewe kuvuka vile vizingiti na kufika pale unapotaka. Lakini kuna stress nyingine ambayo ni stress mbaya, tunaita distress ama dhiki. Hasa hii stress mbaya ndio inatuletea matatizo makubwa katika maisha yetu. Hii ni stress ambayo ningependa leo kuiangazia. Ni pale unapohisi umesongwa sana na unahisi tafash, halafu unahisi kwamba wewe huwezi kuhimili, unaishi dhiki, unahisi huna raha. Basi pale matatizo yanaanza kutokea, na nitaangazia aina ya dalili ambazo zinajitokeza kutoka katika mwili wako, ambapo itaonyesha kwamba sasa pale ulipofika utabidi ubadili tabia. Mwenyezi Mungu ametuumba kuwa binadamu anaweza kuhimili stress. Pale mwili wako utakapokuwa umepatikana na stress. Stress kawaida inachangiwa na mambo mingi. Inaweza kuwa kinachokuletea stress ni mtu, ama ni mahali, ama ni jambo, ama sababu nyingine. Kitu chochote ambacho kinakuletea stress tunakiita stressor. Sasa ile stressor pale inapokuingilia katika maisha yako, kwa sababu hatuwezi kuishi bila stress, basi Mwenyezi Mungu ametuumba ile miili yetu kwa tunaweza kuihimili ile stress. Basi pale utakapokuwa ile stress imeruka, imekukabili, ule mwili Mwenyezi Mungu ameumba, ambapo inaanza kujitayarisha sasa kupigana na ile stress ama kuiepuka ile stress. Ndio tunasema aidha utakuwa katika fight mode ama flight mode. Hata siku hizi wanasaikolojia wanazungumzia kuhusu freeze mode. Kwa hivyo ule mwili pale ile stress itakapokufika, kawaida moyo utaanza kwenda mbio, tumbo litaanza kukaza, pengine utetemeke, pengine kijasho kikutoke. Yani ile hali ya mwili wako inabadilika, iko tayari sasa ima itapigana na ile stress ama itaikubali ile stress. Kwa hivyo ule mwili wako pale stress itakapokuja huwa uko tayari, pressure huwa imepanda juu, moyo unaenda haraka, na kila kitu katika mwili kimebadilika kukabiliana na ile stress. Halafu ile stress itakapokuondoka, basi ule mwili wako hurudi hali yake ya kawaida. Hasa hiyo tunaita wear and tear. Inapanda stress, mwili unakabili, halafu ikishuka Ule mwili unajitengeza, unarudi hali yake ya kawaida, pressure inashuka, moyo haukudundi tena kama ulivyokuwa ukikudunda, kijasho sasa kimekauka na hali ya ule mwili ya kawaida imerudi. Kwa hivyo mwili sasa utajiunda tena, urudi mahali ulipokuwa, mpaka patakapotokea tena sababu nyingine ya kukutia katika stress, basi itaendelea vile huku ukipumzika, kwa sababu sisi hapa katika ulimwengu hatuwezi kukimbia stress. Kwa hivyo hivyo ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini shida inatokea pale ambapo kila wakati mwili wako uko katika stress mode. Kila wakati wewe moyo unaenda mbio, kila wakati jasho limekutoka, kila wakati pressure iko juu, ule mwili wako wewe haupati nafasi ya kupumzika. Mwili wako kila saa uko, tunasema moyo uko juu juu, uko katika stress mode kila siku. Basi pale utakapokuwa uko katika stress ya kila saa na ule mwili wako hauna nafasi ya kupumzika, sasa utaanza kuona dalili kama zifuatazo. Kuna dalili za kimwili ama tunaziita physical. Huwa kawaida ukianza pale mwili utakapokuwa umeshindwa sasa kuhimili, basi utaona kama ule mwili huna nishati, ule mwili hauna nguvu. Pengine wengine wawe wanaumwa kichwa kila saa, wengine tumbo linauma na hukula kitu chochote ambacho unahisi kingekudhuru. Wengine wanahisi maumivu, mwili unauma, na wala hawajabeba kitu kizito wala hawajapitikia kitu ambacho kitaleta hali ile ya maumivu. Wengine wana mafua yasiyokwisha, wengine wanahisi kisunzi kila saa, ama pengine kuchafukwa na moyo ovyo. Hizi ni dalili tu kidogo za kimwili. Halafu kuna dalili za kihisia. Dalili za kihisia unaweza kuwa uko na ghadhabu na hamaki za wepesi. Halafu unahisi umezidiwa, yani unahisi huna nguvu, kila jambo ni zito kwako. Halafu unahisi mpweke, halafu ni vigumu kwako kupumzika. Yani uko katika hali ambayo ni ya kusikitika kila saa. Halafu dalili nyingine ni ya kiakili ama dalili tunaita cognitive ama dalili ya utambuzi. Mtu ambaye ana stress imemzidi katika mwili, kawaida huwa anasahau haraka, halafu huwa hana umakinifu katika mambo yake, akishika glasi inamwanguka bila sababu, na kadhalika. Halafu hawezi kukata uamuzi vizuri kwa jambo lake lolote, halafu anaonesha na wasiwasi. Halafu kuna dalili za kitabia. Dalili za kitabia, ima yule mtu atakuwa anakula sana ama hali kabisa, hana hamu ya kula. Halafu pia dalili ya kitabia ni kuwa mtu yule anaahirisha mambo yake. Anaamka asubuhi, leo nitafua, atasema nasikia nimechoka, nitafua kesho. Ama leo nitaenda sokoni, anahisi amechoka, nitaenda wiki ijayo. Kwa hivyo ni mtu anaahirisha kila kitu kwa sababu ule mwili hauna tena nguvu wa kufanya jambo lolote. Kwa hivyo hizi ni dalili tu kidogo ambazo nimezitaja kwa haraka haraka, ambapo hasa zinaonyesha kwamba mwili wako ile stress haiwezi tena. Sasa mwili umeanza unaanza kulalamika kwa njia tofauti tofauti. Ewe mwanajamii, hii stress inaletwa kwa daraja mbili. Kuna stress ambayo inatoka nje na stress inaita external factors, alafu stress ambayo inatoka ndani yako we mwenyewe. Hii stress inayotoka nje ama hizi external factors yaweza kuwa ile stress inaletwa na familia. Yale matukio katika familia ndio yanakutingisha na kukutia katika stress kila wakati. Ama pengine kazini, mahali pako pa kazi ndio panakufanya wewe uko katika stress kila wakati. Pengine hali yako ya kimaisha ya uchumi, pengine hauna fedha na uko na majukumu, kwa hivyo unaingia katika stress kila wakati. Ama pengine kuna matukio ambayo yametokea katika maisha yako, pengine umeondokewa, pengine umefilisika, ama jambo lolote ambalo limetokea kutoka nje ambapo limetingisha ule mkondo wa maisha yako. Halafu kuna zile sababu za ndani. Kuna wasiwasi, kuna watu wengine wana tabia ya wasiwasi.
Kwa hivyo hiyo ni inatoka kwa ndani. Kuna mtu ambaye hata kukatokea nini yeye hana wasiwasi, na kuna mtu ambao ana wasiwasi wa kila jambo. Kwa hivyo mtu namna hii kawaida huwa kuingia katika stress ni wepesi. Halafu kuna watu ambao wako na hofu za haraka. Halafu kuna watu ambao kawaida wako na matarajio ya kimaisha ambao hayaingi akilini. Yeye amemaliza kusoma juzi na anataka utajiri, ama hana subira katika ndoa. Anataraji mambo makubwa makubwa, na pengine ndoa bado ni changa, ama anatia bidii katika masomo yake na bado hajaona, amepata grade D, amejitahidi tamu nzima, ametoka D ameenda D plus na haelewi kwa nini hajafika grade ya A. Kwa hivyo hizi ni sababu za ndani. Na pale ambapo sasa yale ya ndani na ya nje yamegongana, basi pale ile stress nayo pia hupanda juu. Ewe mwanajamii, kuna sababu njia tatu ya kukabiliana na stress. Kuna njia aina tatu. Wewe uamue unachukua njia gani kukabiliana na hii stress. Na wakati tutakapokuwa tunaangalia hizi njia tatu za kukabiliana na stress, ningependa uelewe kwamba hii stress yule ambaye anaweza kuhimili mmoja, kuhimili kwake kutakuwa ni tofauti na mwingine. Kawaida kuhimili kwa stress kunategemea vile ile yale mazingara, na kuhimili kwa stress pia kunategemea pakubwa kile kizazi chako, yani tunaziita genes zako. Kuna wengine sisi tumerithi tabia kutoka kwa wazazi wetu. Kuna familia nyingine kawaida huwa wako na maradhi ya wasiwasi na familia nyingine hawana. Kwa hivyo ikiwa wewe uko na hizi tunazoita nature, vile ambavyo umezaliwa umerithi, basi wewe huwa ni mwepesi kuingia katika stress kuliko yule ambaye hana hizo genes za wasiwasi. Kwa hivyo hilo pia ningependa ulitie katika fahamu. Kwa hivyo wewe ambao pengine uko na hizo chembe chembe ambazo umepata kutoka kwa wazazi wako za stress, basi wewe ndio tunasema uko vulnerable. Kwa hivyo wewe ndio unataka ujichunge zaidi. Halafu kuna mazingara. Mara nyingine tunapata mazito katika mazingara ambayo yanatutia katika stress. Kwa hivyo hali ni tatu. Pale utakapopatikana na stress, ima uta manage ama utaisimamia ile stress, utaweza kuidhibiti, ama uta avoid ama utaepuka, ama ya tatu ni utajitesa, suffer. Kwa hivyo njia ni tatu: manage, avoid or suffer. Manage ni kuweza kujihimili, na kwa sababu huwezi kuepuka stress, kwa hivyo unaihimili ile stress itakapoanguka kwako wewe unaweza kuidhibiti. Alafu epuka ni kukitokea kitu chochote cha stress wewe unaepuka, ambapo hii haitawezekana, huwezi kuepuka stress. Kuepuka stress itamaanisha kwamba hutozungumza na watu, hutokwenda kazini, hutobeba majukumu, wewe utakuwa unaepuka tu, ambapo hii sio njia sawa. Ama ya tatu ni suffer ama kujitesa. Wewe unakubali tu. Katika ndoa mwenzako anakutesa, unakubali. Katika mahali pa kazi mwenzako anakusukuma sana, wewe unakubali. Unakubali. Kwa hivyo hii njia ya kukubali ama kusuffer si njia muafaka, si njia ambayo ingependeleka. Kwa hivyo mwanajamii, tuangazie hii masala ya stress. Inasumbua watu sana sana sana. Kwa hivyo tuangalie vipi tutaweza kuihimili. Manake tumesema ile kusuffer haifai na ile kuavoid haifai. Kwa hivyo tunasema njia nzuri ya wewe kuweza kuiangalia hii stress ili isikudhuru, tunasema ni ile manage. Kwa hivyo wafaa ufanye nini ili uweze kukabiliana na ile stress isikuangushe? Kitu cha kwanza, sitataja njia zote kwa sababu ya muda, ni tuweze yale majukumu ambayo tunabeba tuweze kuyagawanya, ama tunasema delegate.
Pale kazini si lazima wewe ubebe majukumu yote, katika nyumba si lazima wewe ubebe majukumu yote, utafute wasaidizi. Kama wewe ni mama ambaye uko na majukumu ya nyumba, uko na majukumu ya kazi na pengine ni shida kwako kuweza kuhimili yote, unaweza kutafuta dada wa kazi ya kukusaidia kwa mfano. Kwa hivyo pale ambapo kunataka usaidizi, wewe unasaidiwa na wenzako, hata kama wale wenzako hawatafanya kama vile wewe ambavyo ungependelea kufanya. Halafu kitu chengine ambacho ni muhimu ili hii stress isikuangushe ni uwe na shukrani. Pale Mwenyezi Mungu anapokupa ushukuru, na pale Mwenyezi Mungu anapokutia katika mtihani wa kukunyima ushukuru. Ukiwa na shukrani wewe na Mola wako, basi hii stress haitakufika. Halafu kitu kingine tafiti zinaonesha watu ambao wanaepuka na stress ni watu ambao wanasaidia wenzao. Kusaidia haimaanishi pesa tu. Unawasaidia wenzako kimawazo, unazungumza na wenzako vizuri, unawatoa wenzako katika dhiki kwa aina yoyote. Kwa hivyo hii inasaidia sana kushukisha stress. Alafu kitu kingine, uwe na wakati wako wewe mwenyewe, ama tunaita me time. Me time yani mahali wewe ukae peke yako, mbali na simu, mbali na watoto, mbali na kila mtu. Hata kama ni dakika 10 kwa siku, wewe ukae ujisikize tu wewe mwenyewe, uwe na meeting wewe na nafsi yako. Hii pia inapunguza stress. Halafu tujaribu pale wakati wa kucheka cheka, usijikunje kila saa. Pale ambapo panahitajika kulia, wewe lia. Halafu tuwe na malengo ya kimaisha ambayo yanaingia akilini. Hakuna mtu ambaye anatoka A akaenda Z. Ni lazima ukitoka A upite B upite C. Pale ambapo unataka unajiwekea malengo makubwa ambayo hayaingia akilini, mara nyingi hapo utaingia katika stress. Halafu tujaribu sana kubadilisha mazingara yetu, mazingara kutoka na kwenda kufanya exercise, kujaribu mambo mipya, hata kama uko ni mtu mzima, pengine hujajua kushona, unajifunza kushona ama unajifunza lugha nyingine. Hii pia inaondoa stress. Alafu pia yale majukumu ambayo tuko nayo tuyakate kate, ili tuyafanye kwa sio kila kitu kinafanya kwa mara moja, tuzigawanye zile majukumu, wakati huu unashika hii, wakati ule unashika lile. Halafu tuweze kusema hapana wakati mwingine, si wakati wote mtu akikwambia nifanyie hii hewallah, shika hiki hewallah, haitawezekana. Yale ambao waweza kuyabeba unayabeba, yale ambayo huwezi kuyabeba basi unatoa udhuru kwamba mimi sitoweza, kwa sababu ukiwa utabeba kila mahali basi utajitia katika stress na utajimaliza. Halafu tuweze kuweka zile boundaries, yale mipaka, mipaka baina yako na kazini na nyumbani na watoto. Tuweke mipaka, ndio pale patakuwa na heshima, ndio pale utaweza kubeba yale yako na mwenzake abebe yake na kadhalika. Ewe mwanajamii, ikiwa hutaweza kuhimili hii ni stress, basi itaweza kukutia katika matatizo makubwa ya kiakili. Manake hii stress ikiwa hautahimili inakutia katika depression. Depression ni maradhi makubwa ya akili ama tunaita mood disorder ambayo inaleta matatizo, na katika sehemu 27 nilizungumzia kuhusu psychosis na dalili za psychosis, za delusion na hallucination. Kwa hivyo hii depression ikiwa ile stress hutaweza kuhimili itakutia katika depression. Na ile depression, ukiingia katika depression kawaida huwa ni hali ya huzuni isiyoondoka. Wewe mtu ambaye yuko katika depression sasa ile stress sasa amevuka, ameingia katika line ya depression, huwa na huzuni kila saa, halafu hana hamu ya maisha kabisa. Na huwa mwenye ambaye yuko katika depression kawaida inaathiri tabia yake. Ule mtu huwa anaishi na majuto, halafu anakosa usingizi, halali, wengine wanalala sana, wanajihisi kuchoka, yale mambo ambayo walikuwa kawaida wakiyapenda kuyafanya hawapendi, hawafanyi tena. Ambaye alikuwa akipenda kupika hana hamu ya kupika.
Aliokuwa akipenda kwenda kwa mkuu wazee, hana hamu tena, huna hamu ya kufanya kitu chochote, yani mwili wako huwa umeisha kabisa, kabisa kabisa. Wengine huwa wanaongeza kilo za mwili, wengine huwa wanakonda sana. Halafu shida kubwa kubwa ya depression ni kuwa huna raha asubuhi, huna raha jioni, wewe uko katika huzuni wakati wote. Halafu tatizo kubwa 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 la depression ni kuwa unaweza kuingia katika kuwa na fikra za kujitoa uhai, maanake sasa umeingia katika maradhi ya akili makubwa. Kwa hivyo ewe mwanajamii, kabla hatujafikia katika kiwango cha depression ambapo sasa ni lazima upelekwe kwa psychiatrist upate kupewa madawa ama kudungwa sindano ama pengine Mungu asikujalie uwekwe katika zile hospitali za watu ambao hawana wako na akili punguani. Kabla hujafika daraja hilo, basi ni muhimu wewe uweze kudhibiti ile stress yako, uweze kuelewa kitu gani ambacho kinakuletea stress na uweze kuyatilia haya maneno ambayo nimekuzungumzia upate kuyafanyia kazi ili upate kuishi maisha mazuri. Maisha yako yawe ni maisha murwa, uishi kwa amani na familia yako na wale watu walio karibu yako na walio mbali na wewe. Kwa hivyo haya maradhi ambao ni makubwa makubwa ya akili mara nyingi sana huwa yanachangiwa na stress. Kwa hivyo ewe mwanajamii, tujichunge. Majukumu ambayo yako ya kimaisha ni mingi na hutaweza kuyatekeleza ikiwa umeingia katika depression. Kwa hivyo kabla hatujajenga nyumba tuhimili ule ukuta. Tuhakikishe kuwa tunaweza kujidhibiti na kujipeleka vizuri ili tuweze kuishi maisha ambayo ni ya furaha. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.